Hello, utani kidogo. Kuna sehemu zina baridi duniani kuliko hata mafriji ya Bongo. Unaweza ukafikiri utani. Just look here how it's cold. Hapa ni dirishani kwangu, just see. Dirishani like this ni baridi kali kuliko hata mafriji yalikuwa Bongo. Unaweza kusema nakutania, just look. Very cold.
Huyu ni Tarimo Nemes Raymond. Hapa ni enzi za uhai wake. Ni kijana na raia wa Tanzania aliyeuawa huko Bakhmut nchini Ukraine Oktoba mwaka jana. Umauti unadaiwa kumkuta alipokuwa akipigania kundi la Wagner la Urusi, ambayo sasa ina mwendelezo wa vita visivyojulikana ukomo wake. Kifo chake kimedaiwa kutokea mwaka jana, lakini taarifa zake zimezua hisia mseto na kuibua mijadala hivi karibuni, jambo ambalo hadi sasa limeacha maswali yasiyo na majibu. Mitandaoni huko taarifa zinasambaa zikieleza kuwa kijana huyo akiwa Urusi alidaiwa kufungwa gerezani na baadaye kutolewa kisha kuajiriwa na kundi la kijeshi la Wagner la gereza moja huko Moscow. Picha na video zinazoonyesha wanaume waliovalia sare za kijeshi wakiwa wameshikilia mishumaa zilizunguka jeneza la Nemes, huku kukiwa na medali mbili na cheti vilivyowekwa kwenye jeneza hilo lililokuwa na bendera ya Wagner. Mjomba wake Nemes amefanya mazungumzo nasi kwa njia ya simu. Bwana Andrew Mwandenuka anasema kijana wao alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya masomo na si vinginevyo.
Naweza nikakueleza ni kwamba Nemes sisi tulijua na tuliagana naye kwamba naenda kusoma, na alivyoondoka hapa tulikuwa tunawasiliana naye vizuri tu. Hizi habari za kwamba alikuwa vita, sijui alikufa kwa ajili ya vita, tumekuja kuziona mitandaoni tu, lakini sisi kama sisi ndugu, wala hatukuwahi kusikia Nemes kwamba alikuwa mwanajeshi au Nemes alienda jeshini, kwa sababu mpaka anaondoka huko hakuwahi hata umgambo hawajawahi kwenda.
Nemes ambaye ni mtoto pekee amezaliwa mwaka 1989. Kabla ya umauti kumfika, aliwahi kurudi nchini Tanzania na kuonana na familia yake. Familia yake inasema bado iko kwenye kizungumkuti juu ya chanzo cha kifo chake. Taarifa nyingi zinasemwa kumuhusu Nemes, lakini wanaomfahamu wanamueleza tofauti. Saif Kabilele ni moja ya waliosoma darasa moja na marehemu Nemes katika shule ya Makongo jijini Dar es Salaam.
Mimi namfahamu Nemes, of course nimemfahamu muda mrefu sana. Kidato cha tano na cha sita nimesoma Makongo, hiyo shule ya jeshi hapo Lugalo. Kwa hiyo wakati nikiwa form 6 marehemu Nemes yeye alikuwa kidato cha tatu. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati niko shuleni, nilikuwa pia ni kiongozi ambaye nilikuwa nahamasisha sana vijana kwenye mambo ya vipaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nemes yeye alikuwa anapenda sana muziki, lakini pia alikuwa anapenda sana kucheza mpira. Kwa hiyo kwenye hizi bonanza na michezo tofauti tofauti tunaposhirikiana na shule zingine, Nemes of course naye alikuwa ni mmoja wa washiriki. Kwa hiyo nimemfahamu muda mrefu sana kupitia Makongo, na alikuwa nyuma kidogo, madarasa machache nyuma yangu. Lakini pia baada ya kuondoka Makongo tulipotezana miaka mingi sana. Kwa hiyo nakumbuka alianza kunitafuta, aliniandikia kwenye Facebook mwaka 2018, nadhani ilikuwa ni siku ya birthday yake. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa Urusi. Kwa hiyo katika harakati za kumuuliza uko wapi siku hizi mdogo wangu, unafanya nini, ndio akaniambia alipata scholarship ya kwenda kusoma Russia. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunawasiliana tu kama kawaida, kama mdogo wangu wa shuleni nilimwacha Makongo, ananipa taarifa maisha yanaendaje, na mimi namhadithia, bwana maisha ni hivi ni hivi. Kiukweli kama unavyosema, labda let's say watu wanasema labda kwa wanajishughulisha na biashara ambazo si nani, hiyo si kweli, kwa sababu Nemes alikuwa ni kijana ambaye ni mstaarabu sana, na alikuwa hana makundi ambayo tunasema ni makundi ambayo ni ya kipuuzi ya vijana wa sasa hivi wa mjini, kama ni madawa kama ni nini. Hakuwa akijihusisha kabisa na any kind of vitu ambavyo unaweza ukahisi kwamba huyu anaweza kuwa anafanya hizo kazi.
Hakuna anayejua ni lini haswa Nemes amefariki, si familia wala marafiki wanaomfahamu. Tukio hili si mara moja kutokea. Septemba iliyopita, raia wa Zambia alifariki nchini Ukraine alipokuwa akipigania kundi la Wagner, huku Warusi weusi kadhaa kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaaminika kuajiriwa na kampuni hiyo ya kijeshi. Raia huyo wa Zambia ambaye alikuwa ni mwanafunzi alifahamika kwa jina la Lamehani Nathan Nyirenda mwenye umri wa miaka 23 alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 9 jela mnamo mwezi Aprili mwaka 2020 licha ya kuwa mamlaka za Urusi hazikuweka wazi sababu ya kifungo kwa kijana huyo wa Kizambia. Kwa sasa familia ya marehemu Tarimo Nemes Raymond inasubiri taarifa rasmi kutoka serikalini juu ya kifo cha mtoto wao na taratibu nyingine ili iweze kupata mwili wa mpendwa wao ambao bado haujajulikana utawasili lini hapa nchini. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.